Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi na tuendelee kushiriki mawili matatu kuhusiana na wokovu huu mkuu ambao Kristo Yesu ametuokoa kwao na kutufanya tuwe hivi tulivyo. Wakati mwingine tafakari zangu kuhusiana na wokovu huu zinanipelekea nizidi kuona wokovu kwenye namna ya tofauti sana. Kuna hili jambo ambalo watu wengi sasa, hasa wanadini wenye roho mbaya, wanaongea sana kwamba amna, yani Mbarikiwa huyo alikuwa hubiri Injili, rudini kwenye njia za Injili nyie. Sasa najaribu kuona kwamba ndani ya Biblia ninayoisoma, hivi nani alikuwa anahubiri Injili? Kwa sababu ndani ya Biblia ninayoisoma watu wa Mungu walifungwa gerezani, waliteswa, na hakuna Mkristo aliyekuwa anasema kweli wana haki ya kufungwa. Yaani angalia mfano Yesu alikuwa anauliza, nimewaonyesha kazi njema zote hizi, ni kwa kazi njema ipi mnanitesa? Wakawa wanasema hamna, si hatukutesi kwa kazi njema, shida yako wewe umemtukana Musa na manabii, yaani wewe umeitukana Torati, tatizo lako. Angalia akina Stefano, angalia unaongea nani? Akina Petro wanaambiwa mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yangu. Wakati wanamuua Yesu walisema damu ya mtu yule na iwe juu yetu, afunguliwe Baraba huyo auawe. Baadaye utakuja kusema yule nyie mlimuua. Sema hakuna, mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Najaribu kuongea hapa ni kwamba waovu daima wamekuwa wakiwatesa watu wa Mungu na hawakosi sababu. Utasikia alikuwa anahubiri siasa, aliacha kuhubiri neno la Mungu. Mahubiri gani hayo ulikuwa unahubiri, unataja sijui viongozi? Kwa hiyo muovu yeye daima hatakosa sababu ya kuelezea kwa nini amemtesa mwenye yake, na anakuwa na zile sababu kwa sababu yeye anatafuta naye ajibariki, kwamba katikati ya waovu wenzake aonekane na yeye mwema, na yeye ndo ionekane kama Mbarikiwa alikuwa anaharibu amani ya nchi, yeye alikuwa anatengeneza amani ya nchi. Lakini kumbe hapana, hapana. Nimetafakari sana kwamba kama tukisema Mbarikiwa alikuwa hahubiri Injili, basi Biblia kuna wengi walikuwa hahubiri Injili, akina Paulo, akina Petro, akina Yeremia, akina Mikaya. Huyu asiseme kama amefungwa kwa neno la Mungu, sio mfungwa wa Kristo, amefungwa kwa sababu alikuwa anahubiri siasa. Unajiuliza siasa ni nini? Siasa ndio tu kule kuwatetea wanaoonewa, ndio kuhubiri siasa. Yani ukishamtetea anayeonewa wewe unahubiri siasa. Ila ukiwa wewe unahubirigi tu vya ulimwengu usioonekana, kwamba tumaini la milele kule mbinguni. Okay, ni sawa, tunahubiri mbinguni, tunahubiri uzima wa milele. Lakini kwa nini na huyo ambaye alikuwa anahubiri kuwatetea watu, kwa nini tusimuone kama ni mtu mzuri? Leo hii Mbarikiwa alikuwa anapiga kelele juu ya DP World. Leo hii DP World imeingia. DP World inachelewesha mizigo yetu. Mizigo inakaa pale bandari, mingine ya kutoka mwezi wa 9. Kana kwambia bado hajapata mzigo wake. Yaani mzigo umetoka China mwezi wa 9. Kwa mwezi mmoja una meli inaweza kafika mwezi wa 10. Imagine toka mwezi wa 10 huu mwezi wa kwanza unaisha miezi mingapi? Miezi mitatu inakatika. Mzigo haujatoka. Ndio DP World au unaosema. Kwa hiyo watu wa Mungu tufike mahali lazima ndio nafahamu maandiko na Biblia hivi iliyoingiza watu gerezani. Na hao waovu tusio na wasapoti tu kwamba hamna huyo kweli alikuwa anahubiri siasa. Hamna. Lazima watu wa Mungu tusimame kwenye uhalisia wa maandiko na Biblia tutakaje. Lakini vinginevyo tutakuwa tunaendelea kuumia huku wenzetu analia, sio nasema tu alikuwa anahubiri siasa. Hamna. Sio kila kitu ni siasa. Kuwatetea wanaoonewa ni neno la Mungu, ni maandiko, ni Biblia.
Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi. Nitawajia tena wakati mwingine nikiwa na mada nyingine. Amen.